BMG, pamoja daima.
Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kimeweza kupata mwenyekiti wa kamati ya ushauri ambaye amekuwa anafanya kazi na sisi kwa namna ya pekee sana. Ametusaidia tuweze kupata eneo la kuendeshea shughuli za chuo. Kwa ufupi, eneo ambapo chuo kimepata majengo na ardhi kwa ajili ya kuendeshea shughuli zake katika mkoa huu wa Mwanza. Naomba tumpigie tena makofi. Mimi kama mkurugenzi na msimamizi wa kituo cha mkoa wa Mwanza tunasema kwamba asante sana. Hatujui hii asante tunaweza tukaifanya ikawa kubwa namna gani, lakini tunakuombea tu mheshimiwa, uwe na afya njema na Mungu aendelee kukutumia kwa namna ya ajabu, uendelee kuwagusa Watanzania waliokuwa wengi. Lakini naamini tu hawa Watanzania wenzetu tunaowaona mahali hapa ambao ni wanafunzi wetu wataendelea pia kukuombea na wanatambua mchango wako katika maisha yao, hasa pale unapokuwa unaona umuhimu wa kuwepo na taasisi ya elimu ambayo inagusa maisha ya wananchi wengi, hasa wale wananchi ambao wanakuwa wapo makazini, wapo ndani ya serikali wanafanya kazi. Kwa hiyo kwa kupitia huu mfumo wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania wanapata nafasi ya pekee ya kujiendeleza bila kupoteza nguvu kazi ya taifa. Tunakushukuru sana.
Kimsingi kwa wale ambao labda hamko aware ni kwamba katika structure ya Open University of Tanzania, mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya kituo ambacho kinakuwa katika kila mkoa. Kwa hiyo katika mkoa wa Mwanza basi RC hapa ndiye mwenyekiti wa kamati hiyo. Sasa kupitia kamati hiyo, masuala ya kuendeleza miundombinu ya chuo ni miongoni mwa masuala ambayo yanashughulikiwa na kamati, kuangalia namna gani ya kutoa huduma mbalimbali kwa wanafunzi, kuboresha ni sehemu ya shughuli ambazo zinafanywa na kamati, na kupitia ushauri huo basi mkurugenzi pamoja na wafanyakazi wanaturejeshea ripoti hizo, alafu tunazifanyia kazi. Sasa miongoni mwa changamoto ambazo tumekuwa tukiwa nazo katika kituo chetu hiki cha Mwanza ni majengo, lakini pia kiwanja kwa ajili ya kufanya upanuzi wa majengo. Tumekuwa na changamoto hii kwa muda mrefu katika kituo hiki. Tumekuwa tukikodisha majengo kwa fedha nyingi sana kwa kipindi kirefu sana, lakini baada ya kuwa na ushirikiano wa karibu na juhudi za mkuu wa mkoa hapa, basi tulifanikiwa kupata majengo haya tukafanyia ukarabati kama sehemu tu ya awali ya kuanza kufanya operation ya huduma zetu hapa Mwanza. Lakini tukifikiria upanuzi mkubwa wa kituo hiki, basi kulikuwa kuna ulazima wa kuweza kupata eneo jingine zaidi kwa upande wa nyuma ya maeneo haya tulipo, ambayo sasa yamejumuishwa pamoja na ndio hati hii tunaiona imepatikana hapa. Kwa hiyo ni juhudi za mkuu wa mkoa na kamati yake ya ushauri kuona jambo hilo na kuona kwamba tunahitaji kupata eneo kwa ajili ya kuendesha shughuli za elimu katika kituo chetu cha Mwanza. Labda jambo jingine ambalo naweza kalizungumza kwamba swala la kupata hati ni jambo moja, lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu zaidi ni namna ya kufanya sasa uwekezaji wa hiyo miundombinu ya kisasa katika eneo hili. Kwa hilo ni jambo ambalo nadhani tutaendelea kushirikiana na kamati ya ushauri, lakini wakati huo huo upande wa management ya chuo tutakaa na kuona ni namna gani ambavyo eneo hili sasa linapaswa kuweza kuendelezwa ili kuweza kukidhi mahitaji yetu hapa kama taasisi ya elimu.
Kubwa ni kwa sababu Open University of Tanzania wote tunajua, kwanza ni taasisi ya umma, lakini cha pili inatoa mchango mkubwa sana haswa kwa watu ambao wako makazini, wako kwenye biashara zao, kwa sababu mfumo wao kwa kiwango kikubwa ni mfumo wa kutoa elimu kwa njia ya masafa, ambao ni mfumo wa kisasa dunia nzima. Sio kwamba ni mfumo wa hapa tu, ni mfumo wa kisasa dunia nzima, na imeshathibitika kwamba ubora wa programu zao ni wa kimataifa. Kwa hiyo umeona hata wingi wa wanafunzi unaozidi kuongezeka. Kwa hiyo tuliona kama mkoa tuwajibike kuwapa ardhi kama taasisi ya umma na taasisi ambayo inatusaidia sana kwenye maendeleo ya mkoa, kwa maana ya kuelimisha watu wetu kwenye kiwango hiko cha elimu ya juu. Lakini kubwa ni kwamba kupewa ardhi ni kitu kimoja, lakini tumewataka sasa kwamba ndani ya mwezi mmoja Lazima sio vizuri mimi nikiwa kama mwenyekiti wa bodi ya mkoa, mamlaka ya kuelekeza bodi ya juu ni madogo sana, lakini kwa sababu na kakauchochoro wako kakuwa mkuu wa mkoa, nimewaelekeza kwamba ndani ya mwezi mmoja tuone mpango wa kupaendeleza hapa, na kama sio hivyo basi sisi bodi ya mkoa tutakuwa proactive kuanzisha huo mchakato. Kwa nafikiri kwa umakini uliopo kwenye uongozi wa Open University, najua hilo litafanyika tu.